Ili huyu angekuwa mtu mwenye kujitambua, management ya Azam Complex ilipaswa ichukue wachezaji wasiokuwa na mahusiano na Simba na Yanga. Kama ni mahusiano yao, basi yawe mahusiano ya mahaba ya yule mchezaji mwenyewe, kwamba mimi nacheza mwingi ili niende Azam, nipige mpira mwingi ili niende, yani nipige mpira niende Simba Sports, au nipige mpira niende Yanga.
Okay, sio kama ile ya Feisal kwamba naipenda Yanga sana ila naondoka Azam kwa sababu ya Engineer Hersi.
Sijui umeelewa. Sasa panchi hizi wapo wachezaji ambao waliotokea Azam kwenda Simba, Azam Yanga, lakini pia Yanga wanataka kurudi wengine Azam ndo miongoni mwao kama hizo katika Old Family. Sasa maeneo haya Azam ina mkosti, lakini kingine management ya Azam iliyowekwa yote ipo katika mazingira ya Usimba na Uyanga. Sasa mtu anapokaa na mahaba yake, anaongoza timu yako ya Azam, anacheza na Azam, inacheza na Simba. Mimi niko hapa ndio Simba na kadi yangu ya Simba, wewe unatarajia nini hapa?
Ambayo ndo na naipenda Simba.
Maana mimi natarajia kwanza ile Simba ipate matokeo ili iongoze ligi.
Mimi nifurahi.
Maanake sintakuwa katika uquality wa ile jambo ambalo nililokuwa nalo hapa. Nitakuwa na mahaba yaliyojificha kwamba nipo kwa maslahi ya kifedha kama kikazi, lakini mapenzi makubwa naitakia heri timu pinzani.
Yaliyojificha.
Maanake ile ndo nasema timu yangu hii kwa muda huu, sababu zimeonana, hii inaita pinzani.
Nipo kikazi mimi.
Lakini kingine nitakuwa mimi na nguvu kubwa, sababu si kiongozi wa Azam, maanake nakuwa na nguvu kubwa
Ya kufanya chochote.
ya kufanya kitu chochote pale, sababu ndio niko pale. Sasa kwa eneo hili Azam itapotea na itaendelea kupotea, kwa sababu miongoni mwa wale management ya Azam FC wanatoka miongoni mwa Simba na Yanga, na wale wachezaji pia wanatoka miongoni na mahaba zao, wanajiweka wazi wazi kwamba Simba na Yanga. Mfano nikimtoa
Feisal.
Faisal, yupo
Abdul
Sop, yule kijana akacheza Singida, no, hii Coast Union.
Singida. Kosi
Lakini pia panchi yake utakuja kumwangalia kwamba huyu mtu ana chembe chembe ya mapenzi sana na Simba Sports Club. Maana yake inapocheza Azam na Simba Sports, Sopo hajitumi, hachezi kama anavyocheza na Yanga, na hachezi Sopo kama anacheza na timu nyingine ya kigeni. Maana yake eneo hili ni eneo ambalo linalotafuna timu, na pale inatakiwa kwamba kama kutakuwa na yule huyu tunasema Orleans wa kisaikolojia, basi anatakiwa awaandae hao wachezaji kuwaambia mapenzi yenu yawekeni pembeni, chezeni mpira ili mujiuze, mwende nje.
saikolojia. Na kingine naona Feisal alitoa tamko ambalo alizungumza, mimi lazima niwafunge Yanga kwenye mechi hii, kwamba nisipowafunga sitajisikia vizuri, nitaacha timu. Na watu wakaenda mbali, alienda kucheza mpira kwa ajili ya yeye mwenyewe kwenda ili afanikishe hicho nacho. Nafikiri ni sehemu kama ya kusababisha timu iweze kuzorota, kutofuata mapenzi ya kocha na malengo ya kocha, kufuata mapenzi yake mwenyewe.
Yaani katika maeneo hayo ndio yale tunayozungumzia. Wakati mwingine wachezaji wetu tuliokuwa nao hasa wa Kitanzania wanamilikiwa na utashi katika 100% naweza nikawapa 65 wapo katika ule utashi zaidi. Yaani utashi ni mapenzi binafsi, ukiondoa ajira au ukiondoa kazi, wapo kwenye utashi zaidi. Sasa utashi binafsi hii inagharimu, maanake ukienda na mapenzi yako kinyume na ile timu inayokupa wewe mshahara, ajira na mambo mengine, maanake utakuwa mtu wa kufeli. Sijui umeelewa. Sasa tunaposimamia hapo, Feisal ni mchezaji wa ndani, lakini Feisal katokea Zanzibar Africans, kaanzia 6 8 kaenda 10, lakini kuja kwa 10 kazidi kuja kupenyezewa utaalamu mzuri zaidi na huyu mtoto Aziz Ki, kamtemea baadhi ya vitu vingi vya kitaalamu, target za kupiga mipira akamwelekeza pale, akaja kuwa nyota kwa maombi.
Yes.
Azizi, faili lako kubwa, hebu tunaomba tusaidie huyu, na yeye anakwenda national team ili awe na clement zake. Leo akajikuta yuko star sasa, ajui kwamba Yanga ndio yule mtengeneza, akajiona kwamba yeye sasa ana uwezo akafanya lolote ndani ya Yanga.
Fanya lolote.
Kumbe jambo hilo katika picha au katika mpira hakuna kitu hicho. Sasa alipokwenda kuangukia, nikiangalia feedback za Feisal na Azam, litani zao zinafanana kimpira kwanza. Yaani nakwambia neno la kimpira, litani ya Azam na ya Azam, yani litani yake ya kimpira na ile klabu aliyofikia ni yuko sawa sawa naye.
Alitania Feisal na Azam. Sawa.
Lakini tafsiri ya mpira ili ujione kwamba wewe upo katika maeneo gani, maanake alipokuwa Yanga huyu alikuwa hana returnees, maanake klabu ndio ilikuwa.